Mfalme wa mbingu na nchi kwa kutuwezesha siku hii ya leo kuwa mahali hapa kumwabudu yeye. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, mchungaji wetu kiongozi Pius Joseph Mule, mama mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi pamoja na viongozi wa idara yote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini washukuru watu wote kwanza kwa kuniombea nikiwa safarini. Naona watoto wanatoka, ndio maana nimenyamaza kidogo. Lakini pili ni kushukuru wewe ambaye niliposafiri kwenda Kilimanjaro kwa ajili ya huduma kama nilivyoaga mwezi huu wa nne, mwezi wa tatu mwishoni tarehe 30, tarehe 28 kwamba tarehe 29 kwamba tarehe 30 nasafiri. Ni kweli nilisafiri nikaelekea Kilimanjaro nikafanya huduma ya semina kama wiki tatu hivi, makanisa matatu, na Jumapili ya mwisho tulifanya mkutano wa Injili. Na kweli tulimshukuru Mungu pamoja na mvua iliyonyesha, lakini Mungu aliokoa watu wake wale aliowakusudia. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa mkono. Lakini mwisho nikuletee salamu kutoka Kilimanjaro kwenye makanisa hayo matatu ambayo ni ya hudumu kwa wiki hizo tatu, wanawasalimia sana. Waliniambia peleka salamu zetu kwa mchungaji pamoja na washirika wote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akaniuliza akasema, mimi nilifikiri umeshaenda chuoni, maana wiki kadha wa kadha hatujakuona. Nafikiri siku nikiaga alikuwa hayupo yeye, bado sijaenda. Lakini wiki inayokuja Jumapili kama siku ya leo baada ya ibada, yamkini usiku ule ndio nitaelekea Lindi Mtama kule, au kama itawezekana Jumatatu yake asubuhi ndio tutaagana Jumapili. Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa hiyo niko safarini muda sio mrefu. Somo letu la leo linasema Baba wa mbinguni ana pando zuri. Baba wa mbinguni ana pando zuri. Baba wa mbinguni ana pando zuri. Kitabu cha Mathayo mlango ule wa 15 mstari ule wa 10 hadi ule wa 20. Akawaita makutano, mstari wa 15, Mathayo 10 hadi 20. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi. Zingatia hilo, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huu. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi hamngali hamna akili? Hamfahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani kupitia tumboni kikatupwa chooni? Basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo bali Vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Pando. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ndio mwenye pando zuri, na unatamani asubuhi ya leo tufundishe. Roho Mtakatifu, sema nasi kwa sababu wewe ni Bwana, na sifa na utukufu zirudi kwako. Roho Mtakatifu, sema na kila mwenye mwili mahali hapa, usimpite mtu yoyote, maana unaweza. Katika jina la Yesu tunaomba tukikushukuru, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pando. Tunapotamka neno Baba wa mbinguni ana pando zuri, Baba wa mbinguni ana pando zuri, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kinachotoka kwa Mungu aliye mbinguni, chochote kile, yeye ndiye anakiwezesha kinakuwa kizuri, na yeye hatunenei mabaya siku zote katika maisha yetu yote ya hapa duniani na hata umilele wetu. Mungu yeye ndiye anayejua maisha na hatima ya maisha yetu. Kwa hiyo pale kuna mambo moja ambayo nataka tulijue, pando au kupanda ni nini maana yake? Maana ametumia mstari wa 15, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kumbe Baba wa mbinguni ana mapando yake, lakini kuna mapando mengine hayajapandwa na Baba wa mbinguni. Hilo halitoki kwa Mungu, ni lazima ling'olewe. Kwa hiyo tukanaposema pando au kupanda, pando ni hali ya kuotesha kitu. Nikaandika mbegu, nikawekea bracket ile mbegu. Ni hali ya kuotesha kitu chochote ndani au chini ya. Ninarudia, kupanda au pando ni hali ya kuotesha kitu, mbegu, nikaiwekea bracket mbegu, chochote ndani au chini ya moja, ardhi. Moja, ardhi. Mbili, kiumbe chenye uhai. Pando ni hali ya kuotesha kitu, mbegu, nikaifungia ile bracket mbegu, chochote ndani au chini ya ardhi moja, mbili, kiumbe chenye uhai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kila pando au Baba wa mbinguni ana pando zuri, anamaanisha nini? Kama kuna mbegu zinazowekwa kwenye ardhi, huu ni mfano wa kawaida. Kama Yesu alivyokuwa akifundisha makutano, anatoa mifano mbalimbali. Na huu ni mfano kwamba sisi tulioko kwenye dunia hii tunaweza tukalima, tukatengeneza mazingira, na si kila zao linalooteshwa kila mahali linategemea na hali ya hewa na ardhi yenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukielekea Dodoma, ukitaka kuotesha mazao kule Dodoma, asilimia kubwa wanaotesha mazao yanayohimili ukame. Lakini ukienda mikoa ile ya Iringa, Mbeya, Arusha, Kilimanjaro na mikoa ile ambayo inapata mvua kwa wingi, wanaotesha mazao ambayo hayahitaji ukame, yanahitaji maji mengi. Huwezi ukaenda Dodoma ukachukua mbegu ya mpunga alafu ukaiotesha Dodoma, utarudi patupu. Pale lazima uoteshe mibuyu. Ukifika unakuta mamibuyu makubwa, lakini ukienda Arusha hakuna mibuyu, wala mibuyu wengine hawaifahamu kule. Kwa nini? Kwa sababu ardhi yake Ni nzuri, yenye rutuba, yenye hali ya hewa ya majimaji, na mibuyu inatafuta ukame. Kwa hiyo tunapotamka kwamba kitu chochote kwenye ardhi, tunaelezea mazao ambayo yamkini unayafahamu, lakini tukienda Kagera kule, hali ya hewa inasema migomba, inasema kahawa. Ukienda Mbeya kule Mbinga pamoja na wanatafuta migomba, wanatafuta kahawa. Ukienda Kilimanjaro kuna sehemu ambayo wanaotesha mpunga, lakini kuna sehemu ya mahindi. Arusha kadhalika na Morogoro kadhalika. Kila nchi, kila mkoa na hali ya hewa ya kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili upate mazao mazuri lazima uhakikishe hali ya hewa, upate mtaalamu wa kilimo atakayekuongoza kwenye hiyo hali ya hewa. Na ndio maana wazungu walipokuja Tanganyika yetu waliweka mazao ambayo yanahimili hali ya hewa ya Tanganyika.